Stephen Abdulkarim Munyakho, raia wa Kenya aliyekuwa kifungoni nchini Saudi Arabia kwa zaidi ya miaka 10, hatimaye ameachiwa huru Julai 22 mwaka huu saa 2 asubuhi, kulingana na taarifa rasmi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje Korir Sing'oei. Munyakho aliyewahi kuwa meneja wa ghala alihukumiwa kwa kosa la mauaji bila kukusudia, manslaughter, baada ya ugomvi na mwenzake Myahudi raia wa Yemen Abdul Halim Mujahid wakiwa kazini mwaka 2011. Ingawa alipewa kifungo cha miaka 5 mwanzoni, familia ya marehemu walikata rufaa na mnamo mwaka 2014 hukumu hiyo ilibadilisha kuwa adhabu ya kifo chini ya sheria ya Sharia ya Saudi Arabia. Hatua ya kuachiliwa kwake ni matokeo ya juhudi za muda mrefu za diplomasia ya serikali ya Kenya, upatanishi wa kidini na msaada wa mashirika ya Kiislamu. Mama yake Dorothy Kweyu, mwandishi mkongwe nchini Kenya, aliongoza kampeni ya kumwokoa mwanawe kwa miaka mingi, akishirikiana na serikali, mashirika ya haki za kibinadamu na wahisani ambao walijitokeza kumsaidia. Kupitia mpango wa dia au fidia ya damu ulioratibiwa na Muslim World League, kiasi cha shilingi milioni 129.5 kililipwa kwa familia ya marehemu. Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya SUPKEM lilihusika kikamilifu katika harakati hizi, likikusanya rasilimali na kuendesha mawasiliano ya kimataifa. Mipango ya kumrudisha Munyakho nyumbani iko mbioni kukamilika. Serikali imethibitisha kuwa taratibu zote za usafiri na mapokezi zinaendelea kuandaliwa. Kwa wengi, kuachiliwa kwa Munyakho ni ushindi wa mshikamano wa familia, uwezo wa diplomasia ya kimataifa na nguvu ya imani na uvumilivu.